Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Mazingira na Muungano, January Makamba, amewataka watu wanaokebehi na kudhihaki Mwenge wa Uhuru waache mara moja kwa kuwa Mwenge ni tunu ya taifa. Hayo ameyasema kabla ya kutolewa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru katika kata ya Soni iliyopo katika jimbo lake.
Kwamba mwenge ni kitu muhimu sana kwa nchi yetu, na katika nembo nyingi za taifa hili, nembo ya Benki Kuu, nembo ya Chuo Kikuu na taasisi nyingine muhimu kubwa za kitaifa, mwenge huwezi kuukosa. Kwa mwenge bado utaendelea kuwa sehemu ya utamaduni wetu, mwenge utaendelea kuwa utambulisho wa historia yetu, mwenge utaendelea kuwa kielelezo cha utaifa wetu, mwenge ndio utakuwa fahari ya nchi yetu. Kwa hiyo tunafurahi kwamba ule ukubwa na umuhimu wa mwenge kila mwaka unaendelea kujidhihirisha kwa yanayofanyika kwenye mbio za mwenge kila mwaka, ikiwemo mwaka huu, kwa maana ya ujumbe wa mwenge, lakini pia miradi inayozinduliwa. Mwenge una itifaki kubwa sana. Ninyi mnajua kwamba mimi huwa napeperusha bendera ya taifa na mkuu wa wilaya, lakini leo bendera nimeishusha kwa sababu kuna mwenge. Ndio umuhimu wa ukubwa wa mwenge. Mwenge ukiwepo, sisi wote sio wakubwa tena.
Akisoma taarifa ya mradi kabla ya kuzinduliwa, mwenyekiti wa kijiji cha Kwangwenda Clement Ikara naye alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa nyumba hii ya mganga wa zahanati ya Mbuzii hadi kukamilika kwake imegharimu jumla ya shilingi milioni 27. Kati ya fedha hizi shilingi milioni 1,500,000 ni nguvu za wananchi wa hapa Mbuzii. Shilingi milioni 15,500,000 ni fedha toka halmashauri na shilingi milioni 10 ni fedha toka serikali kuu. Ujenzi wa nyumba hii umekamilishwa kwa fedha za mwaka wa fedha 2016 2017.
Naye kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu, Amor Hamad Hamur, alikuwa na haya ya kusema kuhusu mradi huo.
Afya ni mtaji wa maisha yetu. Sote tunahitaji kuwa na afya bora ili tuweze kufanya shughuli mbalimbali. Serikali yetu inavyodhamiria kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, basi lazima tuboreshe afya. Na ndio maana serikali yetu imedhamiria kuanzisha vituo vya afya, nyumba za madaktari na huduma nyingine mbalimbali zinazolenga kupatikana kwa unafuu wa huduma hizo kwa wananchi wetu wote.